Ukarabati wa mfumo wa maji safi kwa ajili ya shughuli za ujenzi wa mradi wa umeme wa Stiegler's Gorge umekamilika kwa zaidi ya asilimia 80 katika eneo la mradi wa kuzalisha umeme wa megawati 2100 kwa kutumia maporomoko ya maji katika mto Rufiji. Tupate taarifa zaidi.
Sasa hivi unaona maji yanatunzwa na maji safi yanaelekea kuchujwa haya. Yametoka mtoni, maji mazuri kabisa.
Ni maelezo ya kaimu mkurugenzi mtendaji wa DAWASA kwa waziri wa maji na umwagiliaji Profesa Makame Mbarawa juu ya hali ya ukarabati wa mfumo wa maji. Waziri Mbarawa amefika hapa kukagua matengenezo ya miundombinu ya maji iliyochakaa na kutaka shughuli hiyo ikamilishwe ili maji ya uhakika yapatikane kwa ajili ya wajenzi na pia kusaidia vijiji vinavyozunguka mradi huo.
Naamini wafanyakazi wote na baadhi ya wataalamu watakaokuwa hapa wataweza kufaidika na maji haya. Ikitokea kama watu wameongezeka zaidi, tuna uwezo kwa sababu tutakuwa na pump mbili, moja itakuwa inafanya kazi, moja standby. Tutaweza kuongeza tu uzalishaji ili kuhakikisha kwamba.
Kaimu mkurugenzi mtendaji wa DAWASA Dr. Sufian Masasi akaeleza namna walivyozingatia vigezo kwenye mradi wa usambazaji maji wenye takriban kilomita 1463.
Umeanzia kuzingatia mchakato mzima wa awali wa ukarabati mtandao mzima wa maji. Kana kuanzia chanzo kitakuwaje, kinahitaji nini, sehemu ya chujio ama sehemu ya kusafisha maji yanahitaji nini na kwa kiwango gani, sehemu ya pampu yaani kusukuma maji yenyewe, mpaka sehemu ya matenki ambayo ni ya juu kwa ajili ya kusambaza, na mtandao kwa ujumla unahitaji kiasi gani, kwa kinini na kwa wakati gani utafanya kazi. Hiyo ndio ilikuwa kazi yetu kubwa kama wataalamu, kuhakikisha muundombinu huo umekamilika kwa ubora unaotakiwa ili kuweza kusambaza maji na kutoa huduma kama inavyotakiwa.
Wakati utekelezaji wa mradi ukiwa unaendelea, Waziri Mbarawa akasisitiza azma ya serikali ya kuhakikisha vyanzo vya maji haviharibiwi.
Sasa nafikiri nitoe wito kwa Tanzania wenzangu ambao wote wamekaa kwenye hayo maeneo ambayo vyanzo vyake vya maji vinachangia kwenye mto huu, lazima waondoke na wahakikishe kwamba zile shughuli ambao walikuwa wanazifanya za kibinadamu waache mara moja, kwa sababu mto huu au umeme utakaotengenezwa kwenye mto huu utakuwa ni tegemeo kubwa la uchumi wa nchi yetu.
Ukarabati wa mfumo wa maji safi kwa ajili ya shughuli za ujenzi wa mradi wa umeme wa Stiegler's Gorge unatekelezwa na Wizara ya Maji na Umwagiliaji kupitia DAWASA chini ya mkandarasi kampuni ya Chiko kwa gharama ya shilingi milioni 604. Mradi huu unatarajia kukamilika rasmi mwezi ujao.